Mbele ya Mungu na mbele ya koti,
Na mbele ya koti, ushahidi nitakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
ushahidi nitakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante.
Eleza koti majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Carlos Otieno
Carlos, unaishi wapi?
Manyani.
Unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya fishing but kwa sahi hakuna kazi nafanya.
Kuna huyu Brian Otieno, Odhiambo, unamjua aje?
Brian is my brother.
Unakumbuka tarehe 18 Januari mwaka huu kitu kama saa 4 ya mchana, ulikuwa wapi?
Ndio, hiyo time kabla ifike nilikuwa na my brother saa 3.
Huyu brother ni nani ulikuwa na yeye wapi?
Brian Odhiambo alikuja home kutoka kwake.
Ukisema huo alikuja wapi, kwako ama wapi?
Alikuja home kwa mom.
Endelea, nini kifanyika?
On Saturday 18, Brian alitoka kwake akakuja home kwa mom. Alipata bado tujatayarisha breakfast ya asubuhi, ndio ilikuwa inaendelea kuiva. Nikatoa 50 bob akanionyesha, bro, nipatie 50 bob niende nichukue kitu ya kunywa chai, nikuje nikule niingie kazi. Nikampea 50 bob akaenda akachukua kitu ya kunywa chai kwa duka akakuja, tukakunywa chai na yeye poa, akachange nguo zenye alikuwa amevaa, akavaa nguo za kuingia lake huko hivyo mahali anaendaga kazi.
Hizo nguo alivaa ni nguo zinakaa aje?
Alivaa hoodie ya black huku chini, shati ya green na jacket ya black. Akaingia lake.
Just a minute. Sema alikuwa amevalia nini?
Alivaa hoodie ya black chini, alafu kwa kiatu alikuwa amevaa ya white yenye iko na stripes za red na blue chini. Alikuwa amevaa shati ya green na amevaa jacket ya black. Na alikuwa amebeba gunia ya samaki ya brown.
Say black and blue stripes. Hiyo ni kiatu.
T-shirt umesema ni?
T-shirt ilikuwa ya green, alafu jacket ilikuwa ya black.
Green t-shirt. T-shirt. Black jacket.
Jacket ilikuwa black, alafu na gunia ya samaki ya brown. Saa akasema yeye anaingia kazi, akateremka chini lake. Kufikia haikuchukua hata long time juu bro hata hakuwa amefika kwa maji. Sasa vile tuliachana akateremka, haikuchukua time mingi.
Wewe ulimuona akiingia hapo kwa lake?
Lake, yes. Mali anapitanga, unajua mimi na my brother, sisi tulikuwa tunavua, tulikuwa tunapeana shift. Pia mimi navua na yeye. Sasa yeye akienda shift fulani, mimi naenda shift fulani. Yeye alikuwa anaingia, akiingia lake asubuhi atoke jioni. Usiku unajua hakuna mtu anaingia kwa maji. Sasa zile samaki zimeshikwa zote usiku, mimi natoa asubuhi. Nikitoa asubuhi sasa ndo anaendelea.
Sasa hii wakati ni unasema ulimuona akiingia?
Hiyo wakati, yes, nilikuwa na si mimi ndo nimempea hadi 50 bob akachukua kitu ya kunywa chai, tukakunywa na yeye chai kwa nyumba, akachange. Sasa mimi nimetoka niko kwa barabara, alafu after barabara tu kuna shamba iko hapo, alafu fence ya game park.
Ni karibu umbali gani mahali ulimwacha akiingia kwa lake?
Kwa meters siwezi sema but naweza sema ka distance na kama mali nimesimama hapa mpaka kwa hizi miti hapo hivyo. Akaingia game ndani.
Sasa ameingia huko kwa park, nini kaendelea?
Kwa park. Akateremka chini. Sasa unajua vile aliteremka, mimi si nilibaki huku kwa barabara. Kidogo hivi kuna kijana anaitwa Alex. Akakuja ndio inagonga saa 4 sharp. Ikigonga saa 4 sharp, Alex akakuja mbio.
Alex ni nani?
Akanishautia. Alex ni kuna Alex anafyekanga nyasi huko gemu, anakataa nyasi. Akakuja akaniita mbio, "Carlos, Carlos, harakisha kimbia, brother yako ameshikwa na magemu, wanaenda na yeye." Mi nikaachana kila kitu, nikaanza kukimbia, nikakimbia kwa barabara, nikaizia kwa fence.
Enda tu polepole, koti ina rekodi. Uangalie kalamu.
Sasa vile mi nimekuja nimeitwa na Alex,
Ngojea kidogo nitakuelekeza. Unasema ulikuwa umeachana dakika kidogo, kitu kama saa ngapi?
na Brian akitoka home ilikuwa saa 3:30.
Hapana, nasema hapa mahali Alex alikuja.
Mahali Alex alikuja ilikuwa saa 4.
Ilikuwa kama saa ngapi? Alikuja akikwambia, akifanya, akisema nini?
"Carlos, Carlos, harakisha, brother yako ameshikwa na KWS wanaenda na yeye." Mimi si nikaharakisha, nikaacha kila kitu nilikuwa nafanya, nikakimbia. Nikakimbia sasa hapo kwa fence.
Fence ya?
Fence ya game park. Mahali nilikatia kona, walikuwa na hapo mbele sasa ndo wanamuingiza kwa park ndani. Nikawafuata mbio, nikawafuata mbio, mimi napita nje ya fence.
Uende polepole, koti inaandika.
Nikawafuata mbio, nikaenda nikiwaitanga, "Afande, afande kuja tuongee. Afande kuja tuongee, mwachilieni tu huyo, kuja tuongee afande." But hakuna hata mmoja mwenye alikuwa anaangalia nyuma. Walienda wakimchapa chapa, askari wanne wamemshika.
Ngojea kidogo, koti inaandika. Endelea tu, umeenda ukaona, unawambia muongee. Walikuwa wanamfanyia nini Brian?
Walikuwa wanamchapa, kuna hizi matawi zimemea huko game park za ukiguzishwa hivi zinakuwashasha hizo, sijui jina na kizungu but huko si tunaziita dhafai. Wakikupakapaka hivi zinabaki umefura zikikuwashasha. Walikuwa wanampaka hizo, wanamchapa, wanamchapa.
Walikuwa wanampaka wapi?
Hizo walikuwa wanampakapaka huku kwa uso huku wakimchapachapa.
Walikuwa wanamchapa wakitumia nini?
Wako wanamtumia, walikuwa wanamchapa na maboots, wengine wamechuna hizo dhafai ndo wanampakapaka hivi nazo. Walikuwa wanamchapachapa hapo hivyo maaskari, walikuwa maaskari wawili wenye wanampiga hapo hivyo na wawili wamesimama hii side nyingine. Gari ikazunguka chini kwa mtaro, kuna mtaro sasa hapo katikati.
Side ingine ni wapi? Walimchapia sasa, walimchapia nje ya park ama ndani ya park?
Ndani walikuwa washamchapa nje ya fence, but mimi sikumkuta wakiwa na yeye nje ya fence. Mimi niliwakuta wakiwa na yeye ndani ya park. Mimi nilikuta wakiwa ndani ya park. Ndio vile Johnny ameniita, unajua ile vile naharakisha ndo niende niwafikie. Walikuwa washaruka park. Sasa mimi niliwakuta wakiwa ndani ya park.
Endelea sasa, unasema kuna hapo maafisa wa hao wa Rangers uliona wangapi hapo sasa wakimchapachapa?
Wenye walishika Brian kwa wakimchapa
Wenye uliona ndani ya park wakimchapa.
walikuwa maskari wa sita. Naona askari wanne, mmoja alikuwa ameshika Brian hii mkono, mmoja hii mkono, mwingine amemshika hii mguu. Sasa Brian unajua amehang hapo katikati. Wengine wanamchapa mabuti za huku kwa tumbo, wanampiga piga hivi mabuti, wanampiga mabuti, wengine wanampaka paka hizo madhafa hizo. Wakaenda wakamrusha kwa hiyo gari, kwa hiyo Land Cruiser.
Ameingia story yake outside. Ilikuwa gari ya nani, ya kina nani hiyo gari
Land Cruiser ya KWS
ulijuaje ni ya KWS?
ni ya green, na hapo hivyo tunaziona zikipita hapo hivi kila siku. Juu hapo chini tu na Wasco ndo njia yao iko hapo.
Na hao wenye unasema maofisa wa sita wenye uliona, ulijuaje ni maofisa wa KWS?
Nilijua ni maofisa kwa sababu hiyo mtaa si tumekaa for 9 years na tunawaona wakikuja kuunda fence na hizo uniform tu ndo za KWS. Wanaunda fence, wanakuja kurudisha wanyama kwa park zenye zimetoka nje, wanazirudisha. Sasa singekosa kuwajua. Nilijua tu hao ni askari wa KWS.
Kwa sababu ulisema hii kitendo ilifanyika saa 4 na unasema uliona vizuri ni maofisa wa KWS.
Ndio.
Uliweza kuwatambua au maofisa sita ni kina nani?
Kwa sura sikuwaona juu niliwaita afande kuja tuongee, but hakuna hata mmoja mwenye aliniangalia nyuma. Walikuwa tu wanaendelea wakienda mbele. Sasa niliwaona tu uniform na nikaona mgongo yao.
Na unasema hiyo siku uliona Brian akibebwa nao maofisa wa KWS.
Ndio.
Umewahi ona mpaka wa leo Brian?
Kutoka wachukue Brian, unajua vile walimchukua, na after wameshamchukua wameteremka na gari chini, nilikuja nikapigia wife yake. Nikamwambia ama askari wamechukua Brian na labda acha twende tu confirm kwa station juu mi mara mingi nimeshikwa huko. Nimeshikwa huko na nikishikwa mi sijai wajai nifati ni attack ile design wanaweza niumiza kabisa. Walinichapa tu na dhafai, siku ya mwisho ndo nikashikwa nikaletwa hapa. Sijaona ati mtu anauliwa ama kufanyiwa kitu kama hiyo. Mtu hajaipotea, mtu akishikwa unajua mtu after 6 hours ama hiyo masaa ingine tutakuja.
Sasa wakati huo ulishikwa ulipelekwa wapi? Kwenye unasema si mara ya kwanza.
Mimi nililetangwa mpaka nikaenda nikakaa prison for one year juu ya fishing.
Na wakati Brian alibebwa nao wenye unasema maofisa wa KWS, ni nini ulifanya labda kumtafuta kujua kama mahali yako?
Ya kwanza nilienda Bondeni Police Station around saa 6. Bondeni Police Station wakaniambia saa 6 Saturday hiyo.
Saa 6 ya siku gani?
Saa 6 hiyo Saturday nilienda Bondeni Police Station.
Hii siku ya hii kitendo.
Siku ya hiyo siku yenye alishikwa tu hiyo siku. Bado police station Bondeni wakatuambia Brian hajafikishwa huko. Nikarudi nikaambia mam, huko hivyo Bondeni Police Station Brian hajafikishwa. Akaniambia tulia, urudi kitu hiyo saa 8 uangalie kama atakuwa amepelekwa. Nikarudi saa 8, Brian hakuwa amepelekwa station. Sasa si ikafika huko 6, 6:30, 6:40 hapo senye wife yake ametokea kazi. Akakuja home direct, hakuenda hata kwake. Tukarudi naye tukaenda Flamingo Post. Hiyo Saturday tulizunguka karibu police station zote za hapa. Tulizunguka mpaka saa 6 usiku. Mimi na wife ya Brian kwa station.
Na kwa kuzungupelekwa.
Leo tujaipata mahali Brian ako.
That is all from this witness.
Habari yako Carlos,
Nzuri sana.
niko na maswali kadhaa. Ni ushahidi wako kwamba uliweza kuona hilo tukio baada ya afisa wetu kuingia na Brian Park.
Ndio.
Haukuona akishikwa ama akipigwa nje ya park?
Nje ya park sikumpata akipigwa.
Ngoja. Haukupata hiyo?
Mi sikukuwa hiyo masaa akishikwa nje ya park.
Oh, sawa sawa sawa. So ulipokuwa unaona wale maafisas wakienda na Brian ndani ya park, walikuwa nyuma ya Brian ama mbele ya Brian?
Wanne wako kando sideway na side, wawili sideways, wawili sideways, mmoja wamemshika hapa hapa na mguu hapa na hapa. Alafu wawili wako nyuma. Sasa hao ni askari sita. Wawili wako nyuma, wanne wamembeba.
So hawakuwa umesema
Unaona, wawili wako sideways, wawili side.
alikuwa anapelekwa aje kwenye gari?
Kwa gari, acha nikwambie vile alikuwa anapelekwa. Unaona kwa gari walikuwa wamembeba wakimpeleka na walikuwa ndio wakimchapa kwa gari. Gari mara ya kwanza gari ilikuwa na Wasco, ikazunguka huko chini kwa daraja, kuna njia.
Achana na hizo explanation. Nauliza swali rahisi. Huyu Brian alikuwa mbele ya afisa ama nyuma?
Alikuwa katikati yao.
Alikuwa katikati yao.
Ndio.
Alikuwa anatembezwa ama alikuwa amebebwa?
Alikuwa amebebwa.
Alikuwa amebebwa.
Unaona vile unaweza ati wawili si wameshika mguu, alafu wanavuruta hivyo, wao wengine wameshika mkono.
Alikuwa amebebwa aje? Alikuwa amebebwa aje? Wanamvuruta na wamembeba tena.
Si unaona, si ati wamembeba juu. Unaona ile design umebeba ni kama unashika mbuzi. Umeshika mbuzi watu wanne. Hiyo design. Wamemshika hivyo wakimpeleka.
So ni ushahidi wako hukuweza kuona wale maafisa,
Kwa sura sikuwaona, but uniform ni za KWS.
so kumaanisha hauwajui.
Ndio, kwa sura mi siwajui, but uniform ni KWS.
Na pia kwa kama ulikuwa identification parade,
Mi singeenda hiyo parade juu sikuwaona sura.
so kufikia leo hadi saa hii hivi ambapo tuko kotini, ni kweli kwamba hauwajui?
Siwajui sura. Najua KWS ndo alichukua Brian.
Na kwa wale ma accused persons wenye wako mbele ya hii koti, ni ushahidi wako haukuwaona hiyo siku, sivyo?
Mi sikuwaona. Mi niliona KWS.
Unasema aliwekwa kwa gari. Umbali wa mahali ulikuwa hadi ambapo hiyo gari ipo ni umbali upi?
Kutoka hapa sema mpaka hapo. Unaona kutoka hapa mpaka mahali hii mabati inaanza.
Mahali hiyo mabati inaanza.
Hii mabati inaanza.
Aha.
Ndio, hapo ndo gari ilikuwa imepakiwa.
Okay. Na ulikuwa unaweza.
30 meters.
Yes, Your Honor. Na ulikuwa unaweza kuona ni gari ya aina gani?
Land Cruiser ya Game Park. Juu zinapita hapo every day. Hapo ndo njia yao. Siwezi kosa kuifahamu.
Na uliweza kuona number plate ya hiyo gari?
Haikuwa na number plate. Ilikuwa imewekwa kitu inakaa black. Haikuwa na number plate.
Okay. Kuna statement ambayo ulirekodi ya pili tarehe 28 mwezi wa pili. Unakumbuka statement yako ya pili ambayo ulirekodi? Kuna ile statement ya kwanza ulirekodi tarehe 20 Januari na kuna ile statement ya pili ambayo ulirekodi tarehe 28 Februari. Unayakumbuka?
Ndio.
Ama ukumbuki ku record statement ya pili?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Nini ilikufanya ukarekodi hiyo statement?
Tuliitwa to confirm.
Pardon?
Tuliitwa to confirm.
Mliitwa mconfirm. So uliandika ile kitu ambayo ulikuwa unajua ama uliambiwa uandike?
Kitu nilikuwa najua.
Uliandika ile kitu ulikuwa unajua.
Ndio.
Na mbona statements zako zinatofautiana, ile ya kwanza na ya pili? Kuna uwezekano kwamba unadanganya kwa moja ya hizo statements. Mbona basi ni tofauti?
Tofauti as in.
Kwa mfano, kwa statement yako ya kwanza ambayo ulirekod tarehe 20, ulisema kwamba ulikuwa kwa nyumba saa 4 ambapo tukio hilo linasemekana kutendeka. Ulikuwa kwa nyumba kwenyu kwa mama yako, sivyo?
Ndio.
Kwa statement ya pili unasema hiyo saa 4 tena ulikuwa unatembea barabarani. Mtu anaweza kuwa kwa nyumba na anatembea barabarani kwa wakati mmoja?
Nitakukata.
Jibu swali, mtu anaweza kuwa kwa nyumba na anatembea kwa barabara wakati mmoja?
Hawezi.
So unakubaliana na mimi kwamba statements zako ile ya kwanza na ya pili zinatofautiana, sivyo? Sivyo?
Ndio.
That's all for the witness.
Kuna hii swali, wakili?
Objection, objection,
Oh, sorry, sorry.
objection.
I have not to ask any question.
Oh, sawa. It's okay.
Ndugu Brian, Carlos, mwanzo pole sana kwa kuisha vipi?
Ndio. Ngozi alikuwa amevaa na hata nilikuwa namuita, "Oya bro," lakini haongei.
Okay, asante.
Hakuwa anaongea, alikuwa tu amejam.
Okay, asante. Askari aliyekuandikia statement yako ya kwanza na askari aliyekuandikia statement yako ya pili, je, ni huyo huyo askari mmoja?
Ndio.
Unaelewa Kizungu?
Nasikia but kuongea ndo ngumu.
Asante. Wakati unapeana ushahidi wako kwa huyo askari, ulikuwa unapeana kwa lugha gani?
Kiswahili.
Na baada ya kupeana ushahidi kwa yule askari, yeye alikuwa akifanya nini?
Alikuwa akiandika.
Alipomaliza kuandika alifanya nini?
Alipomaliza kuandika, alichukua statement akastamp, si tukaenda home akabaki na statement.
Hakuna kitu ulifanya.
Ha? Mimi nirudi kwa
Hakuna kitu ulifanya. Baada ya yeye kuandika statement yako, kitu gani chengine kilifanyika hapo kati ya wewe na askari?
si alichukua statement.
Aha.
Tukachukua statement ikakuwa tutarudi ya hiyo another day. Si tukarudi kwa nyumba.
Okay. Hii gemu iko na fensi ngapi?
Fence ya kwanza na ya pili mbili.
Mbili. Kati ya hizi fensi mbili ni ipi iko na shoti?
Ya pili.
Ya pili. Sasa wewe ulimkuta Brian yuko katika amepita fensi ya kwanza ama amepita fensi zote mbili?
Zote mbili.
Urefu wa hizi fensi mbili ni kiasi gani?
Kutoka hapa mpaka mahali hii ni ya kwanza, alafu ya pili iko hapo mahali cameras ziko.
No further questions, Your Honor.
That is the estimation. 5 meters.
It is 5 meters, yes.
Yes, re-exam.
Carlos, nakuuliza maswali mawili. Umeulizwa kama uliandikisha statement ya pili. Na kwa nini uliandika hiyo further statement, hiyo statement ya pili? Na ni kwa nini zinatofautiana?
Hii statement ya kwanza
Ama wacha nikusaidie. Umeulizwa hiyo kitendo ilifanyika saa ngapi, ukasema saa 4. Saa 4 ulikuwa wapi ya mchana?
saa ya mchana. Saa ya mchana nilikuwa hapo hivyo, hiyo area tu ya hapo hivyo hapo kwa barabara. Unaona mahali naishi, mahali mimi niko na mahali mama ako ni ploti moja. Alafu kutoka tu hapa kwa ploti ni barabara, kutoka kwa barabara ni shamba, alafu fence ya game.
So ukaulizwa swali kulingana na statement yako, kuna yenye unasema ulikuwa kwa mama yako na ingine ulikuwa unatembea. Gani ni gani? Ulikuwa wapi hiyo wakati ama ulikuwa unafanya nini?
Barabara tu ni hii moja. Mahali barabara iko hapa ndo nilikuja kuitiwa hapa kwa barabara.
Barabara ya wapi?
Hapo home tu mahali nilikuja nikaitwa na Alex.
Na umeulizwa kuhusu fence. Ukasema kuna fence moja iko na stima.
Na ya pili haina stima.
Ni fence ya upande gani? Nataka uelezee.
Si
Upande ya ndani ama ya nje?
ziko fence mbili. Sasa unaona hii ya kwanza hii ni ya wire mesh za box box. Hii ya kwanza ina, alafu sasa hii yenye iko hapo kwa kamera ndio iko na shock. Sasa hii ya kwanza kutoka ndani ndio iko na stima.
That is all. That is all.
Okay.
We'll call the next witness.